Ni lazima kuna watu watakupenda, lakini watajitokeza wengine hawatokupenda. Hilo lisikushughulishe. Na ikiwa kuna watu watakuchukia, usije ukadhani hawapo wanaokupenda. Maisha hayo Allah hajayaumba, ni sehemu katika mfumo wa maisha. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi aliyotupenda sisi wafuasi wake, akajinyima usingizi wa kutosha, akajinyima starehe zilizokuwa zinaruhusika kisheria kwake, maanake zipo starehe zinaruhusika kisheria, alijipunguzia kwa kuturahisisi, lakini bado kuna watu hawampendi. Mbaya zaidi, na kuna wengine hawakuishia kutompenda tu, waliamua kumtukana na kumpa sifa zisizoendana na yeye.